Hapa ni katika mtaa wa Gombe Kaskazini, kata ya Itezi, jijini Mbeya, ambapo hii leo yametokea maafa katika kata hii kutokana na mvua ambazo zimeendelea kunyesha ndani ya mkoa wa Mbeya. Ukitazama hapa nyuma yangu, haya ni majengo ya shule ya msingi Generation, shule ya mchepuo wa Kiingereza, ambapo tope lililoporomoka kutoka katika safu za milima ya Kawetele ndani ya jiji hili la Mbeya limeweza kushuka tope hilo na kuja kubomoa majengo yote ya shule hii, na hapo unapotazama likiwa limesalia ofisi moja pekee ya walimu pamoja na darasa moja, na majengo mengine yote zikiwemo hostel za shule hii zikiwa zimeporomoka na tope hili. Mbali na shule hii kupata madhara makubwa zaidi, lakini baadhi ya nyumba za wakazi wa mtaa huu wa Gombe Kaskazini zimeweza kuanguka na wakiwa hawana makazi hivi sasa kutokana na tukio hili ambalo bado ukitazama upande wangu wa juu katika safu za milima hii bado tope limeendelea kuporomoka likiendelea kushuka uelekeo wa makazi ya watu, na watu wakiwa wanaendelea kuhakikisha kwamba wanaokoa vitu vilivyomo ndani ili waweze kukaa pembeni na kuweza kupisha makazi yao. Pengine kama anaweza katokea madhara zaidi, basi watu wasiweze kuhudhurika, basi majengo pekee ndio yaweze kukumbwa na tope hili ambalo limekuwa linaporomoka kutoka safu za milima ya Kawetele. Mimi ni Enoch Kifumbo nikiwa hapa katika mtaa wa Gombe Kaskazini nikiendelea kukuletea mambo mbalimbali. Endelea kuwa nasi, usitoke kando ya mitandao yetu ya kijamii ya Wasafi Media YouTube, lakini Instagram ya Wasafi FM pamoja na maeneo mengine, tukiendelea kukuletea updates mbalimbali kutoka hapa Mbeya, kile kitakachokuwa kikiendelea kutokana na tope hili ambalo limekuwa likiporomoka kutoka safu za milima ya Kawetele.
Leo tumepata tukio kubwa na baya kwenye kata yetu, kwenye mtaa huu wa Gombe Kaskazini, ambapo kumetokea na hiyo landslide kubwa na nzito, na athari yake ni kubwa sana sana sana. Unaona shule ya Generation yote hapa imebomoka, imebaki darasa moja na ofisi tu. Na watoto bahati nzuri ni washukuru wananchi waliowahi asubuhi wameokoa. Lakini kwa kipekee nishukuru kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, RPC na ofisi zote wanaohusika na majanga wamerespondi kwa haraka sana. Nimeongea na mheshimiwa spika ambaye ni mbunge wetu, amerespondi kwa masikitiko makubwa na yuko njiani anakimbia kweli kuja, kwa sababu yamekuta kwa ghafla, wengine tulikuwa makanisani, wengine wapi, wote tumefumuka kuja huku haraka sana. Lakini hali ndio hiyo, nyumba zaidi ya 20 na zimeshabomoka. Wananchi mashamba yao mahindi yameslide zaidi ya ekari kama 2-3 hapa. Ng'ombe za watu zimefukiwa. Wananchi huko chini nyumba zimebomoka, wengine wameshindwa kuokoa hata kitu kimoja kwa sababu walikuwa wamelala. Lakini angalau wananchi wamesaidia zile ambazo zimeweza kubebwa, vitu vyao vimebebwa, vimeondoka. Na wananchi tumewaswaga wote waende wakakae chini ili kuendelea kupewa maelekezo zaidi. Lakini kiufupi ni kwamba athari ni kubwa. Ila madhara ya kijamii kwa mfano vifo na nini bado hatujashuhudia, na tunaomba Mungu yasitokee kabisa. Tunaomba Mungu sana sana, na Watanzania wenzetu na watu wote duniani mtuombee yasitokee hayo. Na tushukuru na tuendelee kuomba hii mvua isije kubwa, ili landslide hii, ili tope lisiwe jepesi. Angalau likwame likiwa zito hivyo hivyo. Na mimi naliona linavyotembea kama reli, likiwa taratibu, likwame hivyo hivyo, angalau liweze kutusaidia. Mungu atusaidie yasifike. Maana akiwa maji maji haya, maana mji wote mnaona huko bondeni unaweza ukafukiwa, kitu ambacho ni hatari sana. Saa hizi sio muda wa kutoa ushauri, lakini ni vyema tujue tu kwamba huku kumeathirika kwa sababu gani. Ni vizuri tunawakaribisha watu wa ekolojia, watu wa ardhi waje waangalie kilichokisababisha hili, ili tuchukue hatua za kudhibiti mambo kama haya yasitokee tena. Nadhani wote mnaona kwamba ni ardhi iliyonyonya maji imeshiba na ni uharibifu wa kimazingira, kwa sababu mlima wote ulikuwa ulimwi. Sasa hivi ndio tunaulima, unaona kule juu mpaka juu kule. Maana tunanyonya maji mengi na kuupa uzito udongo, ndio maana sasa unafanya nini? Unashuka. Serikali ichukue hatua, halmashauri ichukue hatua, na wananchi tuchukue hatua, na Watanzania wote tuchukue hatua, wana Mbeya, kuhakikisha kwamba hatuathiri tena mazingira kiasi ambacho kinaleta madhara yapata kiasi hiki.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.